Kikao hicho sasa kitapokea taarifa ya utekelezaji wa makubaliano kuhusu ulinzi wa bomba hilo, lakini vile vile tutapokea taarifa pia ya mapendekezo ya ujenzi wa bomba jipya katika mkuza huo huo. Kama mnafahamu, bomba hili lilijengwa muda mrefu na lina kipenyo chembamba. Kwa sababu biashara imekuwa, mahitaji ya mafuta yameongezeka, imeonekana kwamba kuna haja ya kujenga bomba pana zaidi litakaloweza kusafirisha pia bidhaa nyingine zaidi ya dizeli. Kwa serikali zetu mbili zimekuwa zinaongea kuhusu ujenzi wa bomba jipya la mafuta, lakini vile tumekuwa tunazungumza kuhusu ujenzi wa bomba jipya la gesi, kuiuzia Zambia gesi. Kwa kikao hicho pia kesho kitajadili mapendekezo ya timu ya wataalam kuhusu taratibu za kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya upanuzi ujenzi wa bomba jipya la mafuta na bomba jipya la gesi. Hii ni miradi mikubwa na muhimu ya kimkakati kwetu. Bomba hili sasa hivi linasafirisha takriban lita milioni 90 kwa mwezi, na tafsiri yake ni kwamba kama litakuwa na ufanisi, basi wenzetu wa Zambia wataendelea kuitegemea bandari yetu ya Dar es Salaam kuingiza mafuta nchini mwao. Na tukijenga bomba kubwa zaidi, vile vile bandari ya Dar es Salaam itapata soko kubwa zaidi kwa ajili ya mafuta yanayoenda Zambia na hatimaye yanaenda Kongo. Ufanisi wa bomba hili utasaidia kupunguza gharama za usafirishaji wa mafuta, lakini pia kuweza kuisaidia mikoa yetu ya kusini mwa Tanzania kupata mafuta kwa unafuu, kwa sababu kwenye mpango mpya kutakuwa na matoleo ya kushusha mafuta katika mikoa ya Morogoro, Iringa, Mbeya na mpaka Songwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba barabarani patakuwa na magari machache zaidi, matenka, na gharama za usafirishaji mafuta zitakuwa chini zaidi, na wenzetu wa mikoa hiyo watapata mafuta kwa unafuu zaidi. Kwa ndio maana miradi hii tunaipenda, na ndio maana kikao hiki ni muhimu, kwa sababu kitajadili na kutoa maamuzi kuhusu kuendelea kwa mipango ya ufanyaji wa upembuzi yakinifu kwa ajili ya upatikanaji wa fedha na vile vile masuala ya kiufundi katika ujenzi wa bomba hilo. Kwa hiyo kwa upande mmoja wa bomba. Kwa upande wa pili, mazungumzo ya awali sana, wenzetu wa Zambia wangependa kutumia gesi yetu, na kama mnafahamu jitihada za utafutaji wa gesi zinaendelea hapa nchini, na soko la nchi za jirani ni soko kubwa la gesi. Kwa pia kama tutakubaliana kuhusu upatikanaji wa gesi ya kutosha, lakini na soko la kutosha ambalo litaweza ku justify economics za bomba hili, basi tutaendelea, tutajenga bomba hilo la gesi. Kwa hiyo kesho kipo kikao hicho cha mawaziri 6 kutoka Tanzania na Zambia kujadili usalama wa bomba lililopo, upanuzi au ujenzi wa bomba jipya la mafuta na bomba la gesi. Hiyo habari namba 1. Habari ya pili ni habari nyingine njema pia. Kama mnavyofahamu, tunajenga bwawa la mradi wetu wa kufua umeme Rufiji Julius Nyerere. Unaendelea kwa kasi kubwa. Sasa hivi tumefikia asilimia 89. Mwezi ujao tunafikia asilimia 90. Tuko ukingoni. Sasa kama mnafahamu, huko nyuma kumekuwa na hofu kubwa ya je, maji yatajaa kuweza kuzalisha umeme katika bwawa lile. Na huko nyuma kama mnakumbuka, tulikadiria tutakuwa na misimu mitatu ambayo ndio itatosheleza kujaza bwawa lile. Sasa habari njema ni kwamba ndani ya msimu mmoja, wiki iliyopita tumefikia kina cha chini cha kuzalisha umeme kwenye bwawa la Julius Nyerere. Naomba nirudie. Wiki iliyopita tumefanikiwa kujaza maji kwa kiwango kinachotosheleza kuzalisha umeme katika bwawa lile. Ujazo, kina cha bwawa lote lile ni mita 184 kutoka usawa wa bahari. Naomba nirudie. Kina cha bwawa ni mita 184 kutoka usawa wa bahari.
Kina kinachotakiwa kufikiwa ili uanze kuzalisha umeme ni mita 163 kutoka usawa wa bahari. Siku ya jana tumefikia mita 163.61. Maanake ni kwamba tumefika na kupita kina kinachotakiwa kwa ajili ya kuzalisha umeme. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuanzia sasa maji yote yanayojaa pale ni ya ziada. Na kama tungekuwa tumemaliza kufunga mitambo, tungeanza kuizungusha hata leo. Lakini sasa kazi ya ufungaji wa mitambo inaendelea, na kwa mujibu wa ratiba yetu, mnamo mwezi wa pili tutaanza kufanya majaribio, wet testing wanaita, majaribio ya kuzungusha mitambo kwa maji. Hii dry testing itafanyika mapema kuzungusha, na imani yetu ni kwamba mwezi wa sita mwakani tutaanza kutoa umeme pale Julius Nyerere na kuingiza umeme wa kwanza kwenye gridi ya taifa, kwa sababu tuko 90%. Na majuzi nilisafiri kwenda Uchina. Kazi iliyonipeleka ni kwenda kutazama mitambo yetu ya kuzalisha umeme itakayofungwa kwa ajili ya kuzalisha umeme, turbines, ili kuhakikisha kwamba ratiba ya uzalishaji inafikiwa, na kifaa cha mwisho kabisa kutoka Uchina kwenye mitambo kitaondoka kule kiwandani tarehe 30 Novemba mwaka huu, maana yake kwamba itatuwezesha kuwa ndani ya ratiba. Kwa hiyo hiyo ni habari njema kwa wale walikuwa wanadhani kwamba maji hayatatosha. Maji yamekwisha tosha, na kuanzia sasa yatakuwa ni maji ya ziada. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa kutuunga mkono na kuendelea kutupatia fedha za kutekeleza mradi huu. Tunashukuru watu wa TANESCO kwa usimamizi mzuri na wahandisi na mafundi na vibarua waliopo kwenye mradi. Ni mradi wa fahari kwa nchi yetu, na sisi tunajivunia kazi kubwa iliyofanyika ya usimamizi kuhakikisha kwamba tunakaribia 90%. Kwa hiyo basi yalikuwa ni hayo. Na jingine ujazo, kwa sababu nimeongelea kina, lile bwawa ujazo wake ni mita za ujazo bilioni 30. Ndio bwawa lote linajaza mita za ujazo bilioni 30. Mpaka jana maji yaliyoingia mle ndani ni mita za ujazo bilioni 13.8, ambayo ni sawa na 43%. Kwa hiyo mtaona sio tu kina bali hata ujazo. Tumefikia nusu, karibu takriban 43% ya ujazo ambao ulitarajiwa au unatarajiwa kuwepo kwenye bwawa lile. Kwa hiyo tuko vizuri kwenye kina na tuko vizuri kwenye ujazo na tuko vizuri kwenye ratiba ya kutuwezesha kuzalisha umeme itakapofika mwezi wa Juni.